Wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti zote nchini wametoa wito kwa wanasiasa kusitisha mikwaruzano ya kisiasa za mwaka 2022 kwa manufaa ya maendeleo. Wakizungumza mtaani Kangemi baada ya kutoa ufadhili wa kadi za bima ya matibabu ya NHIF kwa watoto ambao hawajiwezi, wanafunzi hao wanaokongamana chini ya mwavuli wa Inter County Youth Consultative Forum wameonya kwamba iwapo wanasiasa wataendelea kuvutana, basi itakuwa ni vigumu kwa ajenda nne za maendeleo ambazo wanakimbizana nazo Rais Uhuru Kenyatta kuafikiwa.
Uliza viongozi ambayo wamechaguliwa kuacha kupigana vita. Wakati rais ambaye anajaribu kupigana na ufisadi, hii maneno ya kusema eti ni jamii fulani ama mtu katika eneo fulani ndio anatagetiwa, tungependa kuuliza hiyo pia ikome, wafanye kazi na rais.
In light of the Big Four agenda, we urge the government to renew its commitment to strong health and safety regulations, including basic safety of medicines, food, and consumer products to reduce common citizens running the risk of falling victim to unscrupulous traders who import substandard goods that cause devastating effects to the health of many citizens. We urge the president to ensure a coherent political atmosphere in the Jubilee government because it poses a great challenge towards the full realization of the Big Four agenda. And therefore, we urge the government to ensure that the political temperatures are completely suppressed so that development takes center stage until 2022. Right now, we need to focus on development so that we realize the best of this country. And as Inter-County Youth Consultative Forum, we've given it up to ourselves to ensure that Kenya is transformed and that we realize the best that we can ever achieve.